Wajumbe wa ALAT mkoa wa Tabora wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Adam Malunkwi, Februari 25 walifanya mkutano katika halmashauri ya wilaya Sikonge pamoja na ukaguzi wa maendeleo ya miradi mbalimbali katika wilaya, ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya Igigwa, ujenzi wa majengo matatu kituo cha afya Tutuo, ujenzi wa madarasa matano pamoja na madawati ya shule ya sekondari Tutuo, kiwanda cha asali na ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi ya shule ya sekondari Kamagi.
Tumekuwa tukielekezwa na serikali kuu kwamba katika mapato yetu ya ndani ya halmashauri za wilaya tutenge fedha kwa ajili ya mradi unaoanza mwanzo mpaka unakamilika kama kigezo, na kuonyesha kwamba huu tumeujenga kwa mapato yetu ya ndani. Sasa kwa Sikonge tumejifunza, hongereni sana sana sana, kwa sababu fedha yenyewe mliotenga sio fedha kidogo, milioni 300 sio hela ndogo, ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tunawapongeza mwenyekiti na timu yote pamoja na mkurugenzi kwamba mmetekeleza lile agizo la serikali la kutenga fedha katika mapato ya ndani kuonyesha mradi mmoja mwanzo mwisho.
Saidi Ntahodi ni katibu wa ALAT. Yeye alivutiwa na ujenzi wa barabara ya lami yenye kiwango cha kimataifa.
Nimefika Sikonge, nimeshuhudia barabara ya kiwango cha kimataifa. Kama mwenyekiti wa ALAT, kama ufahamu, barabara hii ya kutoka Tabora kwenda Mpanda sio barabara ya kitaifa, ni barabara ya kitaifa ambayo inaunganisha upande wa kaskazini kwa maana Afrika, kwa maana Cairo, na upande wa kusini kwa maana ya Afrika Kusini, kwa maana South Africa. Hii inakatisha kupita paka Namanga, unatokeza unakwenda Misri. Ukienda kuna kwenda Tunduma, Malawi, mpaka Zimbabwe, mpaka kule kusini kabisa Botswana, mpaka South Africa. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, kama uliangalia ulipokuwa unapanda gari yako kutoka pale Tabora mpaka unafika Pangale, usukani ulikuwa hautulii. Sasa baada ya kutoka Pangale uliona barabara imebadilika kabisa. Hiyo barabara na hiyo nimeiona mimi Dubai, nimeiona South Korea. Kwa hiyo maana yake Mheshimiwa Rais ameipendelea kabisa Sikonge.
Mwenyekiti wa ALAT alivutiwa na ufaulu wa shule ya sekondari Kamagi. Hali hiyo ilimpelekea mpaka kuchangia shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya wavulana.
Sisi kama ALAT na tulivyojitambulisha hapa, tumeona zile changamoto ambazo ninyi mmeweza kuzisema, ziko nyingi, lakini sisi kama ALAT kama nilivyosema, tumevutiwa na taarifa, tumevutiwa na michango hii ya wananchi ambao wamekuwa wakitoa hapa. Kwa mijini mara nyingi michango huwa inasumbua, lakini nimeona hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kama karibu milioni 4 kama nilikuwa nakusikiliza vizuri. Wananchi wenyewe wa misheni. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tunawapongeza sana wananchi kwa michango yao na waendelee kuchangia hizi miundombinu za shule, za zahanati na miundombinu mingine. Kwa hiyo na sisi kutokana na kuvutiwa huko sasa, kama alivyosema na taarifa imejieleza vizuri, tumeshawishika. Sisi kama ALAT, mimi mwenyekiti kwa niaba ya wenzangu nimeshawishika na mimi kuchangia hapa. Sisi kama ALAT tutawachangia shilingi milioni 2 kwa ajili ya vyoo. Na mara nyingi fedha hizi hatupendi toa ahadi, sisi tunakwenda nazo taslimu. Huwa tunatembea nazo, tusipolizika tunarudi nazo. Kwa sababu huu ndio ulikuwa mradi wa mwisho. Tusingeridhika hizi tulikuwa tunarudi nazo. Lakini kutokana na ubora mliotuonyesha leo na uzuri wa miradi yenu na taarifa zenu na kwa matokeo ambayo yamesomwa hapa, kwa kweli tumefurahi. Tunachangia hizi milioni 2 tuweze kusaidia masuala ya vyoo kwa ajili ya wavulana kama ulivyokuwa umesema.
Baada ya ukaguzi huo, wajumbe wote walikubaliana Sikonge iwe kama darasa la kujifunza kwa halmashauri zote za mkoa wa Tabora, kwani waliridhishwa na maendeleo ya miradi yote kwa ujumla.
Halmashauri waje wajifunze katika mradi wa nyumba ya watumishi, kwa sababu imeonekana wamejenga nyumba moja ambayo itatumiwa na watumishi watatu, kwa maana ya mganga, mtu wa usingizi pamoja na nesi wa vifaa.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.